Neema anaendelea kushia nasi katika safari ya maisha yake. Neema anasema huyu ni mwanaume ambaye nampenda, ninamfurahia sana. Nasema ananifurahisha kwa vingi, mpaka nimeamua kuweza kumbebea ujauzito. Ina maana ni mwanaume ambaye nimemuona ni sahihi kwangu, haijalishi mazingira ambayo nilimkuta, lakini ninachoamini ni mwanaume sahihi. Kwa hiyo tupo tunaishi naye. Nyumba anayoishi ni nyumba ambayo mimi ni ya kwangu, nilijengewa na baba mdogo enzi za uhai wake. Gari ambayo tunatumia ni gari ambayo mimi nilinunuliwa na baba mdogo, ambayo mpaka sasa hivi ndio hiyo hiyo gari naitumia. Biashara hizi ambazo niko naziendeleza leo ni biashara ambazo mwanzo wake uliweza kuwezeshwa na baba mdogo ambaye sasa ni marehemu. Na Neema anasema katika hivi vitu nimekuwa nikitia bidii sana kuweza kuviendeleza, kuhakikisha siipate tena njaa, sirudi na kuishi maisha ya chini tena. Na hakikisha napambania ili niendelee kwenda level nyingine, sirudi nyuma. Hapa nilipo sina elimu kwa sababu niliweza kufeli. Kwa hiyo mtetezi wangu ni biashara ambayo naifanya, iweze kunipa mafuta ya gari, iweze kunipa chakula, iweze kunifanya maisha yaweze kuendelea kusonga mbele. Neema anasema kwa hiyo biashara ni kitu muhimu sana kwangu. Kwa hiyo mtu yeyote anapoingia na kuharibu sipendezwi, kwa sababu najua anacheza na maisha. Lakini kwa jinsi ambavyo nampenda mwanaume huyu, niliweza kumuelewa hata katika mazingira ambayo ni ngumu kumuelewa. Anachukua fedha, anaenda kuzifuja huko, anasingizia mambo mengi yasiyokuwa na kichwa wala miguu, atarejesha na harejeshi. Najikuta ninaingia katika wakati mgumu sana ili kuhakikisha biashara inaendelea, mzigo unakuwepo pale wateja wanapohitaji. Lakini ndio maisha ambayo naishi na tunaishi na huyo mwanaume, na mara zote amekuwa anasema niko pamoja na wewe, wewe ni mwanamke wa maisha yangu, kuna mahali umenitoa pa chini sana na umenileta mahali pa heshima. Leo mimi si konda wa daladala huko barabarani, leo mimi ni mume wa mtu. Ninajivunia sana wewe, kijana aliyekuwa na maneno mazuri mara zote, akiniaminisha niko salama katika mahusiano ambayo tupo nayo. Mimi nilizidi kupambana na ujauzito wangu. Pamoja niko na ujauzito, lakini pale nilipopata nguvu nilijinyanyua na kuweza kuhakikisha naenda kwenye biashara kwenda kuangalia, kwa sababu biashara bwana zinahitaji uangalizi mkubwa sana, na tayari kuna doti moja ilitokea, sitaki kuona kuna makosa yanafanyika tena. Na niliweza kumwambia dada awe mwangalifu kwa kila hatua. Nakumbuka siku hiyo ambayo mimi mwenyewe niliweza kwenda, na hapo ujauzito wangu ulikuwa umekua. Hapo ujauzito wangu ulikuwa unakaribia miezi 8 sasa. Neema anasema nimeweza kufika katika sehemu yangu ya kazi, nikawa nimetulia tu pamoja na huyo binti. Lakini Neema anasema nikiwa hapa katika duka langu aliweza kuja mdada mmoja. Naikumbuka sana siku hiyo. Mdada huyo alikuja labda kwa kumuelezea jinsi alivyo. Ni mwanamke ambaye anaonekana ni Mswahili sana, yani ni mwanamke wa Kiswahili. Kwanza amevaa dera lake, yani jinsi alivyo, muonekano wake, yani alivyo unaona kabisa yani sura ni ya mwanamke wa Kiswahili. Sikujua hasa anataka nini, lakini alipofika pale akaniambia bila shaka wewe ni Neema. Lakini hakuishia tu kusema Neema, akataja na jina langu jingine. Mimi nikamwambia hujakosea, nikamwambia karibu sana. Akasema nashukuru. Ndivyo alivyoweza kunijibu. Mimi hukarimu sana wateja. Kwa nikatamani kujua anataka nimsaidie nini. Nikamwambia karibu sana, mimi ninakusikiliza. Neema anasema kitu ambacho aliniambia mdada. Aliniambia nashukuru kwa sababu umesema unanisikiliza. Naomba uyaweke masikio yako wima yasikie hiki ninachokuambia. Neema anasema jinsi ambavyo aliweza kuzungumza kishari, nikashtuka, nikamwambia wewe unataka nini? Yaani mbona kama unazungumza kishari hivyo? Hapa ni dukani kwangu. Nakumbuka akaniambia ndo nataka uweke masikio yako vizuri uweze kusikia. Mwanamke wa Kiswahili vile hata anavyozungumza, yani kama anakunyari fulani hivi. Nikiwa nipo na ujauzito wangu, Neema anasema nikabaki tu namshangaa pamoja na yule dada ambaye tupo naye hapa. Akaniambia naomba uachane na mume wangu. Unanisikia dada?
Naomba umwache mume wangu. Nakumbuka nikatabasamu, nikamwambia mume wako wewe utakuwa umekosea mlango. Mimi. Akaniambia wewe si unaitwa Neema fulani fulani? Nikamwambia mimi ndiye mwenye hilo jina, lakini mimi sijaiba mume wa mtu. Utakuwa umekosea mlango. Akasema sijakosea mlango. Akataja jina la mwanaume wake ambaye huyu ndiye mwanaume ambaye mimi naishi naye. Yaani huyu kijana ambaye nimekutana naye katika mazingira ambayo nimekutana naye, yaani yeye anasema ni mume wake. Akaniambia wewe ndio unaharibu ndoa yangu, na nimekutafuta mpaka nimepata mlango unakotokea. Tazama. Aliniambia maneno hayo. Watoto wangu wanakosa huduma kwa sababu yako. Wewe umekaa hapa dukani unachekelea na wakati unamiliki mume asiye wa kwako. Akaniambia unanichezea, mimi huwa sichezei, waulize wenzako walipoingia kwenye himaya yangu nini kilichotokea. Neema anasema sikutamani tena kuwa na mahusiano na mtu anaitwa mume wa mtu kwa sababu ya yale yaliyotokea mwanzo. Neema anasema kilichotokea mwanzo kilikuwa kitu kikubwa, sio kidogo, kwa sababu mimi nilijikuta naingia katika uadui mkubwa sana na mamangu mdogo, lakini vita yake ilikuwa ni vita kubwa ambayo si ya kuizima leo wala kuizima kesho. Kwa hiyo sikutaka kabisa tena kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye ana mahusiano. Huyu ni kijana ambaye ni konda na ni kijana na muda wote nakuwa naye. Nilishtuka sana. Na kwa sababu mimi nilishtuka, akaniambia unashtuka kitu gani? Uibe mume wa mtu afu unaambiwa unajifanya unashtuka. Nikamwambia dada, ni kweli kabisa hilo jina unanitajia, huyo mtu ni mtu wangu, lakini mimi sina taarifa kama huyo mtu ameoa, sina. Na sina taarifa kama huyo mtu ana watoto. Yaani sina, labda nikuulize wewe, hebu nielekeze vizuri kwa sababu utanihukumu wakati mimi sijui chochote. Lakini kwa sababu hakutaka hata kuweza kuzungumza na mimi katika vile ambavyo nilikuwa nataka nieleze, yani inakuwaje ni mume wake. Kipindi chote huyu mwanaume niko naye, yeye anakuwa huyu mwanamke yuko wapi nao watoto? Usiku tunakuwa naye kucha mpaka panapambazuka. Sijawahi kuhisi simu wala mazingira yote ya mtu ambaye ana familia. Lakini akasema nimekuja kukupa onyo. Hili ni onyo la kwanza, alafu hili pia ni onyo la mwisho. Sitarudi tena katika hili lango kuja kuzungumza nawe kwa habari ya kuachana na mume wangu. Achana na mume wangu, la sivyo hutaamini nini kitakachokutokea. Na huyo mwanaume na huyo mwanamke hakutaka kuzungumza zaidi, aliondoka. Neema anasema ni mwanamke alikuja dukani kwangu kwa ghafla, amezungumza hayo na akaondoka kwa ghafla. Niliogopa sana. Neema anasema hapo hapo niliweza kuchukua simu yangu na kuweza kumpigia mwanaume wangu, akapokea kama kawaida, maneno yake ni mazuri. Akiniambia, niambie bebi wangu, nimekumisi kweli. Nikamwambia nimekumisi pia, uko wapi? Akaniambia yuko katika harakati ndo anakuja hivyo huku huku Kariakoo kazini. Nikamwambia sawa basi fanya njoo tuje tuongee. Sikutaka kuweza kuzungumza sana kwenye simu ili aje niweze kuzungumza naye ana kwa ana. Neema anasema kweli mwanaume huyu aliweza kuja. Na alipokuja nilikuwa na hasira sana. Nikimuita kwa jina lake, nikimwambia wewe, ina maana toka mwanzo unanidanganya. Inawezekanaje unakuwa muongo kiwango kikubwa hivyo? Inawezekanaje ukaficha habari ya wewe kuwa na familia na mara zote tuko pamoja na wakati kumbe una mke na watoto? Nakumbuka akacheka akasema, mimi we Neema, mimi na mke na watoto, au watoto nimewapata lini? Na ni lini mimi nimekuja Dar es Salaam hapa, nimeletwa na ndugu zangu, hiyo familia nimepata lini? Nikamwambia wewe, nikamweleza kile kilichotokea. Akaniambia Neema, wewe shika simu yangu, shika simu yangu, angalia A mpaka Z. Wewe unajua mimi siweki password kwenye simu. Yaani unawezaje kuniambia maneno kama hayo? Yaani mwanamke aje hapa aseme yeye ni mtu wangu. Hivi mimi nitakuwa ni mwanaume wa namna gani? Nina watoto mahali na mke. Niko na wewe.
Nitakuwa ni mwanaume wa ajabu sana. Ni mwanamke gani amekuja kukwambia maneno? Huyu mwanaume alikataa kata kata. Na Neema anasema mwanaume alikataa. Yaani hata unaweza ukasema huyu mdada ni chizi, ametumwa au ni nani? Nikamwambia wewe, huyu mwanamke aache milango yote aje hapa. Aje aseme kwa majina yangu, aje aseme kwa majina yako na anionye mimi. Halafu wewe unakataa. Akasema sasa, yani Neema anajitetea vipi? Akiniambia mimi nilikuja hapa mjini, nilikuja ndugu zangu unawajua, Neema nimesha kuonyesha, ambao hata walinitaweza kunitafutia kazi ya mimi ya ukonda, nimesha kuonyesha. Wale ndo ndugu zangu, nenda kawaulize. Kawaulize chochote kama wana habari kama hizo. Mimi na familia. Hiyo familia watoto nimepata lini? Kwa umri gani niliokuwa nao? Tena alikasirika sana. Akisema nani huyu ananichezea? Nani huyu anataka kuharibu mahusiano yangu? Yani akawaka moto kana kwamba hiki kitu sio cha kweli. Unajua kuna mtu anazungumza mpaka unasema hivi yule mwanamke ni kichaa au katumwa na nani? Mpaka hisia kama hizo zinakujia kwamba pengine sio kweli. Maana nilikuwa nipo katika hasira kubwa sana. Na wala hata sikuweza kutulia. Kuna kitu unanificha, nikimwambia anasema siwezi kuficha chochote, niko tayari, chukua simu kaa nayo hata mwezi mzima. Mimi nisikae na simu. Kila simu inayopigwa pokea, message inayoingia jibu message inayoingia. Mimi sina mwanamke yoyote. Sina mtoto mimi. Kama ningekuwa na mtoto nawezaje kukataa hizo baraka? Alinikatalia kata kata. Neema anasema wiki nzima tupo katika migogoro. Huyu mwanaume alizidi kukataa na akitamani kujua sura ya huyo mwanamke aliyekuja na kuzungumza maneno haya hapa dukani. Unajua kuna muda mtu unaweza hata ukahisi unamuonea. Na huku akiniambia Neema, lazima tuwe waangalifu katika penzi letu. Hili ni penzi imara. Sisi ni watu ambao tunapendana. Maadui hawawezi kufurahi kuona penzi letu linakuwa. Wapo kwa ajili ya kuweza kuharibu. Mtu mmoja ameamua tu kuja kuvuruga akili yako na ametazama hali uliyokuwa nayo. Lakini nikwambie Neema, mimi najua hali uliyokuwa nayo. Siwezi kufanya ubaya Neema. Kwa nini nikutende ubaya? Mwanamke wa maisha yangu ambaye umenipenda kuliko wanawake wote, siwezi kufanya hayo. Aliweza kuniplease sana. Embu kwa pamoja tushirikiane tumjue huyo mwanamke. Migogoro itafanya iendelee kuwa zaidi kama tutashikamana. Akiniambia mpenzi wangu, mke wangu kipenzi, niko tayari mimi tushikamane na wewe, tumtafute huyo mwanamke kwa namna yoyote na aje na mimi nikiwepo akili mbele yako. Yani ni mtu ambaye na maana amesingiziwa. Huyo mwanamke aliyekuja amekuja kuvuruga mahusiano yetu. Niko na ujauzito. Nashauriwa sana nikiwa katika hali ya ujauzito, hasa katika stage kama hii, kuwa na utulivu. Sitakiwi kuwa na msongo wa mawazo. Nitulize akili yangu. Neema anasema ndivyo ambavyo niliweza kubeba ushauri. Hata nakumbuka rafiki yangu mmoja aliniambia, inawezekana tunaweza tukamhukumu, lakini kwa jinsi anavyoongea inawezekana tukawa tunakosea. Hebu mpe nafasi, mpe muda, endelea kuchunguza. Kama kweli ni mme wa mtu, siku moja utajua tu. Na utakapojua usiwe na msamaha na mtu huyu. Maisha ya ukewenza yakatae kabisa. Ndivyo ambavyo niliweza kukubaliana na hiyo hali na kusema basi yule mwanamke alikuja kwa bahati mbaya. Maana anampata wapi? Sijui, yani alikuja kama upepo tu na kuondoka kama upepo. Kwa hiyo sijui hata. Lakini nilisema kama ni kweli huyu ni mume wa mtu nayeishi naye mimi, nitajua tu. Hayo anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu, mpendwa wetu anaitwa Neema katika ripoti ya leo hapa EFM.
EFM, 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 EFM.
EFM.
Neema anasema basi siku zikazidi kusonga mbele, lazima akubaliane na hali, tazidi kuchunguza taratibu. Na Neema anasema basi Nilizidi kujikongoja hata katika hali yangu. Siku moja moja nilienda Kariakoo kwenda kuchungulia, lakini Neema anasema na masikitiko makubwa sana. Kadri nilivyokuwa naweza kuzungumza na mpenzi wangu, yani namwambia leo, anasema sawa, tarekebisha. Baada ya siku mbili tatu anarejea kitu kile kile. Kwa hiyo uzembe ulikuwa unafanyika sana, hali ambayo inaendelea kutupa hasara dukani, kitu ambacho nilikuwa naumia sana. Namwambia mme wangu, hiki ndio kila kitu kwetu, yani kwa nini wewe kila siku unasababisha hasara? Lakini kusingizia ndugu ana matatizo, kuchukua fedha ikawa ndio tabia yake. Na nikafika kipindi nikimwambia, ananiambia sasa mimi ningefanyaje? Hivi ungekuwa wewe ndugu yako akakupigia simu ana shida 1 2 3 ungefanyaje? Namwambia lakini sio hela ya biashara, sio hela ya kwenda kununua mzigo, hapa unakosea. Usumbufu wa namna hiyo ukawa ni mkubwa. Mwanaume huyu yani kuhusu mambo ya fedha akawa hayuko serious. Lakini siku zilizidi kusonga mbele, na mimi yani ndo nampenda kuliko kawaida. Yani pamoja na uzembe wote anaofanya, lakini nampenda isivyo kawaida. Nakumbuka siku zikaweza kusogea. Neema anasema niliweza kupata baraka Mungu ambazo aliweza kunijalia, nikaweza kujifungua mtoto, na huyu ni mtoto wangu, na mimi pamoja na huyu kijana katika maisha ambayo ndo tumeamua kuweza kuanza. Na niliweza kusahau yote yaliyopita, eti hasa kuhusu sijui ni mume wa mtu na nini, ndo tuko naye pamoja. Neema anasema lakini nikazidi kuwa na masikitiko hata katika kuzaa kwangu mtoto, wakati ambao tunahitaji nguvu zaidi, mwanaume afanye nguvu zaidi ili kuhakikisha basi fedha inapatikana kwa ajili ya kuendeleza maisha tuliyokuwa nayo, kwa sababu sasa hivi tumeongezeka. Lakini aliendelea kufuja fedha. Lakini hakuishia hapo, alianza kuchelewa kurudi nyumbani, alianza kuzima simu, naweza nikapiga simu isiweze kupokelewa. Wakati mwingine anazima simu, nikimuuliza, ni mtu mzuri sana mwenye kujieleza, excuse nyingi zisizoisha na hasara nyingi zinaendelea kutokea dukani. Kitu ambacho nakumbuka rafiki yangu aliniambia toka mwanzoni. Aliniambia, nikwambie kitu Neema, wewe mwenyewe maskini umepata ulichokipata kwa bahati au kwa mazingira yoyote, unatakiwa ukishike na ukitunze. Huyu ni mwanaume ambaye anakuja kwenye maisha yako kwa sababu hana kitu. Basi omba Mungu awe na akili timamu kichwani. Lakini hana kitu alafu hana akili timamu kichwani, unafilisika kabisa, utapoteza kila kitu ulichokuwa nacho. Mimi sizuii mapenzi yako, lakini mtazame kichwa chake kipoje. Kama kichwa chake kiko resi, usiruhusu hayo mahusiano. Na Neema anasema, na ni kweli, mimi nilipoanza kumjua mwanzoni nilihisi anaweza akawa ni mwanaume mwenye akili, hata kama nimemkuta katika mazingira ya maisha ya chini, kwa sababu wako wanawake wamekutana na wanaume ambao wako maisha ya chini kabisa, lakini wale wanawake waliwainua wale wanaume, na mwisho wa siku wale wanaume wakasimama kama baba kwenye familia, wakainua uchumi zaidi ilivyokuwa kawaida. Niliamini ndivyo ambavyo itakuwa hivyo na kwangu. Lakini huyu sasa amekuja kila siku anga afadhali ya jana. Kila siku mambo yamekuwa magumu, na kila siku nazidi kupambana kwa ajili ya kuhakikisha basi hii biashara inasonga, kwa sababu bila biashara mimi nafanya nini? Nitakula nini na mtoto? Ndio niko na nyumba nitakaa. Hasa nyumba ikiwepo mimi nitakula nini? Tulianza kuwa na migogoro mikubwa sana. Lakini pamoja na yote alionifanyia, bado nampenda mwanaume huyu isivyokuwa kawaida. Yaani namgombeza, tunagombana, tunagombana. Ikiwa inafika kipindi ananiambia, mbona umezidi kunifokea bwana? Unanipanda kichwani, au kwa sababu wewe una hela ndio maana unanifanyia 1 2 3. Mimi najua tu wanawake wenye hela ndio tabia zao. Maneno kama haya akawa anazungumza sana. Lakini Neema anasema wala haikuwa kusudia langu kuwa na msema kila siku. Ni kwa sababu ameenda katika njia ambayo sikuona kama ni njia sawa. Lakini Neema anasema haya ni mapenzi. Mapenzi, na mimi nataka mtoto wangu awe na babake. Ndio furaha yangu mtoto awe na baba. Lakini baba mwenyewe ndio huyu hapa sasa. Amekuwa kila siku anasababisha matatizo. Nikawa namwambia mimi nakuacha, siwezi kuendelea kuwa na wewe. Nikiwa namwambia hivyo anacheka, ananiambiaje, halafu ukishaniacha inakuwaje? Yaani kana kwamba anajua kabisa yani mimi siwezi tena.
Yani nimeshafika kwake, siwezi kumwacha. Lakini Neema anasema jamani, uchumi wangu ulizidi kudhoofu, ulididimia. Ni tofauti na pale ambapo mimi nilikuwa peke yangu katika maisha yangu. Nilikuwa nikipambania kwa ajili ya biashara ili iweze iendelee kusonga mbele. Lakini ujio wa huyu mwanaume kwenye maisha yangu ni ujio ambao umekuja kwa ajili ya kuniangamiza na kunishusha chini kabisa. Neema anasema haya yalizidi kuumiza moyo wangu, lakini zaidi pia alipokuwa akinisumbua, na wakati mwingine nikihisi kabisa huko atakuwa ametoka kwa wanawake, moyo wangu uliumia. Moyo wangu uliumia. Inawezekana na mimi katika maisha yangu nimemiliki mume wa mtu, nilispendi naye, lakini sikujua maumivu ya kuwa na mwanaume ambaye unaishi naye alafu akawa anatoka nje ya ndoa, ukawa unahisi anatoka ndani ya ndoa, unasikia maumivu makubwa sana. Kwa Neema anasema ni migogoro, ni migogoro isiyokuwa naisha. Nikichunguza siku za furaha nimekuwa na huyu mwanaume pengine ni chache za kuhesabu, lakini mambo yamezidi kuwa magumu. Nilijua labda tukipata mtoto atatulia akili, lakini haikuwa hivyo. Sasa hivi amekuwa smart, anapendeza, anavutia kweli kweli, na mara nyingi anataka kuendesha gari. Yani ni mtu wa kufosi vitu, yani ni mtu rafu rafu, sio smart. Lakini ndio mapenzi yamenidondokea hapa. Nasema nasema, lakini bado niko naye. Akisha nibembeleza kidogo namsamehe. Tunaendelea na siku zikazidi kusonga mbele. Neema anasema siku zikasogea. Nakumbuka sana katika maisha yangu. Nakumbuka siku moja mtoto wangu ameshakuwa sasa. Mtoto wangu amekuwa ana umri wa miaka 3. Tunaendelea kupambana hivyo hivyo. Mtoto wangu ana umri wa miaka 3. Nakumbuka siku hiyo tuliweza kulala mimi pamoja na mtoto wangu tukiwa tupo chumbani. Neema anasema nikiwa chumbani niliota ndoto, yani niliota ndoto. Katika ndoto ambayo niliota nikiwa niko na mtoto wangu, niliota ndoto kuna watu wanakuja nyumbani, yani wanakuja hapa kwenye nyumba yangu. Watu walipokuja walikuja na kuweza kumchukua mtoto wangu, wakaondoka. Na Neema anasema hii ni ndoto nilikuwa nimeota. Na Neema anasema basi nimekuja kushtuka kwenye ndoto. Neema anasema nilishangaa na kustajabu haya ambayo kwa macho yangu sasa nayaona kwamba si ndoto sasa, hii sasa ni uhalisia, naona sasa kwa macho yangu kile ambacho kinaendelea. Kitu gani ndugu yetu Neema anataka kutuambia? Basi niseme muda wangu umenitupa mkono. Oh my God, leo muda umesogea sana faster faster. Basi sawa, zaidi sana ni washukuru sana wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania ambao wanatupa nafasi. Basi mimi nikwambie, hamia Airtel Super 4G ina kasi zaidi, na hii ni kwa ajili yako tuweze kudownload faster, kuupload faster. Neema anaendelea kushare nasi.